Kwa majina naitwa Sospeter Njile Magese, ni meneja wa NMB wa kanda ya Magharibi. Mheshimiwa Waziri, leo tunashiriki na wewe katika hafla hii. Tumekuletea katika shule hii ya sekondari ya Ruhita, tutatoa mabati 200 yenye thamani ya milioni 5.6. Lakini pia naamini tutakuwa na mkutano mwingine mjini na kwenyewe tutatoa mabati 200 yenye thamani ya milioni 5.6. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, kwa siku ya leo tutakukabidhi mabati 400 yenye thamani ya milioni 11. Mheshimiwa Waziri, sisi tukuombe, na kwa sababu wewe ndio unaendesha elimu, tunaomba sana uendelee kututumia na sisi tuko tayari.
Sasa ndugu zangu, tumemaliza uchaguzi, kazi inaanza. Mimi naomba ushirikiano wenu, tufanye kazi kwa pamoja. Na haya nilikuwa nasema hata wakati wa kampeni, tunahitaji ushirikiano wenu kama ambavyo mlionyesha ushirikiano wa mkuu na shule. Wananchi wa Ruhita mkaamua kwamba tutashirikiana, tutajenga sisi wenyewe, tuanze kujenga madarasa, na madarasa yale pale matatu yamesimama. Hiyo ni nguvu yenu, ninawapongeza sana. Naomba nikisema sasa tuanze kujenga bwalo kama ambavyo mlishiriki katika kujenga yale madarasa, mjitokeze kwa wingi, na sisi pia tutashiriki kuhakikisha kwamba tunaunga mkono nguvu ambazo wananchi mnazionyesha. Kwa hiyo naomba sana kikubwa ushirikiano wenu. Tukishirikiana Ruhita hii itabadilika. Jambo la pili ambalo limenileta ni kuja kupokea msaada ambao umetolewa na benki yetu ya NMB. Nashukuru sana kwa msaada huo ambao meneja wa kanda amekwisha uelezea. Jumla ya mabati 400 ambayo yanakwenda sasa kuunga mkono jitihada zenu. Ninatambua wananchi wa Ruhita mlikuwa mnasikitika kwamba tulihamasishwa tujenge haya madarasa alafu serikali itatunga mkono. Kwa hiyo mlipoona madarasa mengine yanaanza kujengwa, lakini yale ambayo mmeyajenga nyie yamesimama, nafahamu mlikuwa mnasononeka. Lakini kama nilivyosema, nashukuru mmenichagua dada yenu, mtoto wenu. Nguvu yenu haiwezi ikapotea bure. Kwa hiyo kupitia kwa wadau ambao wamekuwa wakifanya kazi na serikali, tumeweza kupata mabati 200 ambayo ndani ya muda mfupi nitakabidhiwa na mimi nitakabidhi kwenu ili kazi ya kupaua iweze kufanyika. Na nguvu zenu tunawaahidi kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa pili haya madarasa tunataka yawe yamekamilika, ili ikiwezekana tuongeze zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha toa maelekezo kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote wahakikishe kwamba wanaandaa mazingira ili wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la 7 waweze kujiunga na sekondari. Na mimi kama waziri niliyepewa dhamana ya elimu ninasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuendelea kutoa elimu bila malipo inafanikiwa, na watoto wanaopata matunda mazuri kwa kufaulu mitihani yao wanaendelea kunufaika na elimu bila malipo katika ngazi ya sekondari. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wahakikishe wanakamilisha majengo ili tarehe 11 Januari wanafunzi waweze kupokelewa. Ninafahamu kwa mujibu wa maelekezo ya Waziri Mkuu wamepewa grace period kidogo kwamba yale ambayo yatakuwa hayajakamilika mwisho kabisa tarehe 28 Februari. Kwa hiyo tutasimamia kikamilifu, na ningeomba wakuu wa mikoa waangalie katika maeneo yao kusiwe na udanganyifu. Katika baadhi ya maeneo kunakuwa na udanganyifu, wanatoa taarifa tumekamilisha, wanaenda kuwarundika watoto darasani. Katika kipindi cha miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli tumeshuhudia ufaulu ukiwa unaongezeka, na tutasimamia viwango vya elimu ili kuhakikisha kwamba ufaulu unaimarika zaidi. Kwa hiyo chonde chonde, maafisa elimu, zingatieni viwango vinavyowekwa ili wanafunzi wakasome kwa kuzingatia viwango vinavyokubalika.